Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala alladhina la ya'lamuna lawla yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal ilm ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Tunaondokea kwenye aya ya nambari 118 leo. Waqala alladhina la ya'lamun, na wanasema wale wasio na kitabu, yani mushirikina wa Maka, washirikina ambao hawajaletewa kitabu wamesema, laula yukallimuna Allahu, mbona huyo Allah haji kusema na sisi? Huyu mtume wenu mnasema anapewa maagizo kutoka kwa Allah, anachoagizwa ndo anatuambia sisi. Sasa mbona huyo Allah basi yeye mwenyewe haji kuongea na sisi kama anavyoongea na huyu? Kunashindikana vipi Allah mwenyewe kuja akasema nasi? Au taatina aya, au atuletee muujiza, jambo lililokhalifu ada ya maumbile litakalo tukinaisha kwamba hili limefanyika kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo huyu aliyelifikisha au sababu ya kufika kwa hili atakuwa ni mtume kweli. Lakini hapajafanyika hicho kitu, Allah haji kuongea na sisi. Hata muujiza huyu anayeambiwa mtume hana muujiza wowote aliyotufanyia. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama haya walisema watu waliopita kabla yao, watu wa umma zilizopita. Mithla qawlihim, hao wa zamani nao walisema mfano kama maneno yenye mfano kama huu. Kauli kama hizi walizisema waliopita kabla yao. Walikuwa wanasema kama hivi: tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimefanana. Kilichokuwemo kwenye nyoyo za makafiri wa zamani ndo kile kile kilichomo kwenye nyoyo za makafiri wa sasa. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zinashabihiana. Kama wanahitaji muujiza au ishara, qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, tumezifafanua aya kwa watu wenye yakini. Wale watu wenye imani ya hali ya juu wana yakini na walichoamini, wanafahamu ukweli, na wao ishara wanaziona. Wenye imani wanaziona ishara, wasio na imani ndo hawaoni kitu, wanasema hawajaona ishara yoyote. Lakini kwa wenye yakini wanaziona ishara.
Allah kawabainishia aya zake waziwazi. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe mtume kwa haki. Kazi zako ni kuwabashiria watakaokubali hichi ulichotumwa watapata kheri, na hawa watakaokataa hichi ulichotumwa watapata shari. Kwa hiyo wabashirie kheri watakaokubali waumini, na waonye na shari watakaokataa makafiri. Wala tusalu an ashabil jahim, kazi yako wewe ni kufikisha ujumbe, ni mjumbe umetumwa ufikishe ujumbe, lakini huna uwezo wa kuhakikisha ujumbe utakaofikisha lazima upokelewe. Uwezo huo huna, huwezi kuwalazimisha watu wafahamu ulichowaambia na wafuate. Wewe kazi yako kufikisha tu. Innama ala rasulina albalaghul mubin, kwa hakika jukumu tulilompa mjumbe wetu ni kufikisha kwa kadiri ya uwezo wake, kile alichotumwa akifikishe kwa watu. Wa qulil haqqu min rabbikum, akaambiwa waambie ninachosema ninachokufikishieni ni haki kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka aamini, asiyetaka na akatae. Kwa hiyo uwezo huyu mtume, uwezo wa kumlazimisha mtu kuamini au kufuata hana. Kazi yake ni kufikisha ujumbe. Wala tusalu an ashabil jahim, wala huji kuhojiwa wewe mtume kama mtume kuhusu watu watakao kwenda motoni. Hii itakuwa sio lawama kwako. Kwa nini nimekutuma kwa waja wangu alafu wengine hawakufahamu wakaenda motoni? Watakao kwenda motoni huji kuulizwa wewe. Wala tusalu an ashabil jahim, wewe utahojiwa ulichotumwa ulifikisha hukufikisha. Maana ndo kazi yako kufikisha. Lakini watakaokubali na kukataa si kazi yako. Huna uwezo wa kumuongoza mtu akafata uongofu, wala huna uwezo wa kumsaidia aliye nje ukamfanya yeye afahamu aamini. Uwezo huo huna. Aya hii ya 118 tutaifahamu vizuri zaidi tukarudia huko nyuma kwenye aya ya 113. Aya ya 113 imesema, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, watu wa kitabu wanaoiamini Taurati, Mayahudi wanawakosoa watu wa kitabu wenzio wanaoiamini Injili. Kwa hiyo hawa wote ndo wanaitwa ahlul kitab. Dini zao zina asili ya vitabu halali na mitume waliokubalika waliotumwa na Allah. Wakristo wanamkubali zaidi Isa, Yesu mwana wa Mariamu. Wengine wanasema ndo Mungu mkuu na muokozi wao. Wayahudi wanamwamini Musa kalimullah na wanaikubali Taurati yake, lakini hawaikubali Injili na wanamkataa Isa aliyepewa Injili, Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi kwa itikadi yao na imani yao ya Uyahudi wanawatoa Wakristo kwenye sawabu, wanasema hawakupatia, dini yao sio na hawana kitu kwa Mungu. Na Wakristo nao kwa upande wao wamesema kwamba Wayahudi hawana kitu kwa Mungu, dini yao sio, wamekosea na hawana kitu watakachopata kwa Mungu, hawakupatia. Kwa hiyo watu wa kitabu kila mmoja anamuona mwenzake kakosea. Wanafanya makosa haya wala hawakuwa na sababu ya kukosea makosa haya, kwa sababu aya imesema wanafanya makosa haya wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wana kitabu na wanakisoma. Taurati ni kitabu halali kilichoteremshwa kutoka mbinguni, akapewa Mtume Musa.
Na Injili ni kitabu halali, ni wahai uliotoka Lauhil Mahfudhi, kapewa mtume wa Allah Isa. Sasa watu wana vitabu halafu wanakosea. Aya hiyo ya 113 ikasema, kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, hawa wenye kitabu bila shaka wana ilmu, ni wasomi, wanafahamu. Lakini na wale wasiofahamu ambao hawafuati kitabu chochote, na wao pia walisema maneno kama haya ya kuwatoa watu katika dini, wakawaambia hawana kitu. Makureshi nao wakamwambia Mtume Muhammad na wanaomfuata hawana kitu. Sasa alladhina la ya'lamun ni watu wa Maka, washirikina waliokuwa wanaabudu masanamu. Wao hawaamini kama mtu akishakufa atafufuliwa, hawaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha ya dunia hii, hawaamini kiyama, hawaamini janna, wala hawaamini moto. Wanasema mtu akafa ndo kafa tu, hakuna chengine kinachofuata baada ya hapo. Lakini imani yao kwa miungu yao na unyenyekevu wao na dua wanazoomba, walikuwa wanaabudu kwa haja zao za duniani tu. Mtu ana shamba, basi anaabudu Mungu wake ambariki kwenye mashamba yake. Ana mifugo, basi atamuomba Mungu wake wa mifugo ambariki kwenye mifugo yake. Pameingia mtafaruku wa vita, basi wanao miungu wa vita wanaomba msaada wakati wanapopigana, wapewe nguvu wawashinde maadui zao. Ibada zao washirikina ni kwa haja zao za duniani tu. Hawana kitabu, hawana mtume, wala hawayaamini wanayoyaamini watu wenye kitabu. Lakini na wao wakaja wakasema maneno kama haya yaliyosemwa na wenye elimu, wenye kitabu. Allah akasema, fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama. Mitafaruku yote na khitilafu walizonazo watu sasa, Allah atakwenda kuhukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye yale mambo ambayo wamekhitilafiana. Leo tunazozana, tunakufurishana, tunatiana motoni, tunatoana peponi, lakini tofauti zetu zote hizi iko siku ya upambanuzi, kila mmoja atajijua nafasi yake. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah ndiye atakayekwenda kuhukumu baina ya viumbe wake wote hawa siku ya Kiyama kwenye yale waliotofautiana. Mwingine hapa hutembea kifua mbele akawatoa wenzake katika Uislamu akawakufurisha, yeye ndo akajiona kapatia, wala hajui kuwa kwa kitendo chake hicho yeye mwenyewe ndo keshakosea na kajiweka kwenye nafasi mbaya. Atakwenda kujifahamu mtu hiyo siku ya ukweli ukidhihiri na uongo kujitenga. Sasa kuna watu wa kitabu hapa, Wayahudi na Wakristo, ambazo ni dini zinazotokana na ubunifu wa watu. Allah hajateremsha dini ya Uyahudi wala hajateremsha dini inayoitwa Ukristo, Unasara. Huu ni ubunifu wa watu. Dini inayokubaliwa mbele ya Allah ni Uislamu. Sasa hao wenye elimu walioletewa mitume na wenye vitabu wamekosea. Sasa hawa wasio na elimu wala kitabu, ma undhira abauhum fahum ghafilun, wazazi wao kwa kipindi kirefu hawajaletewa mtume wala kitabu, kwa hiyo wameghafilika, na wao wakasema maneno ya ovyo kama walioyasema wenye elimu, watu wa kitabu. Kwa hiyo aya yetu hii ya 118 inasema waqala alladhina la ya'lamuna, pia wanasema na wanasema wale wasio na elimu, washirikina yani, wasio na elimu wanasema laula yukallimuna Allahu, mbona Allah hasemi na sisi? Kama anasema na huyu Muhammad maneno atuambie sisi, kinashindikana kipi huyo Allah kusema na sisi moja kwa moja?
Na sisi ndo viumbe wake. Laula yukallimuna Allahu, kwa nini Allah haongei na sisi moja kwa moja? Au taatina aya, au ukatujia muujiza, ikawa ni ishara ya kutukinaisha kwenye nyoyo zetu mpaka tukafahamu kwamba huyu ni mtume kweli katumwa na anachosema ni haki. Aya haijatujia, ishara yoyote hatuna, na Allah tunaambiwa yupo muweza wa kila kitu, yupo anaweza kila jambo, anakutimizieni mambo yenu, anasikia dua zenu, lakini kashindwa hata kuja kusema na sisi. Aya hii nayo ikasema kadhalika qala alladhina min qablihim. Ile kule 113 imesema kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, ndo hawa wanaozungumzwa hapa. Maneno kama walioyasema watu wa kitabu, kama maneno hayo wameyasema watu wasiokuwa na kitabu, wajinga. Lakini hawa wasiokuwa na kitabu nao wajinga hawa washirikina, waqala alladhina la ya'lamuna, na wanasema hawa watu ambao hawana ilmu, laula yukallimuna Allahu, mbona Allah hatusemeshi sisi? Walitegemea labda siku moja afanye mkutano wa hadhara, aje mwenyewe awaambie, nyinyi waja wangu nimekuumbeni na huyu mwenzenu nimemchagua nikamweka juu yenu, kwa hiyo msikilizeni anachokwambieni. Haya, mie naondoka, lakini nisije nikasikia hivi au hivi. Aje aseme nao, walitegemea hivi. Au taatina ayatun, au itujie ishara kutoka kwa Allah, muujiza utakaokinaisha roho zetu, nafsi zetu, nyoyo zetu, tumfahamu huyu mjumbe wake. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama hayo waliyasema wa nyuma yao walokuja kabla yao. Na mifano hii iko tumeshaipitia mara kadhaa ya maneno ya Wayahudi wana Waisraeli kuwaambia mitume wao. Hata kwenye sura hii huko nyuma tumepita, waqalu lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan. Mayahudi wamemwambia Musa, hatukuamini ya maneno, tunahisi kama unacheza na akili zetu. Uende huko ukirudi, nimeambiwa, nimeambiwa, nimeamrishwa, nimeamrishwa. Huyo anayekwambia na anayekuamrisha anashindwa na nini kuja kuongea na sisi moja kwa moja? Lan nu'mina laka, hatukuamini hata nara Allaha jahratan, mpaka na sisi tumuone huyo Allah uso kwa macho, aje na sisi aongee na sisi hapa. Usitufanyie kiini macho, utoke kidogo uzunguke zunguke huko, ukirudi hapa nimeambiwa mfanye hivi mfanye hivi. Hatukuamini. Lan nu'mina laka, hatukuamini hata nara Allaha jahratan, mpaka tumuone Allah jahra, face to face. Kwa hiyo maneno wanayoyasema hawa washirikina, hata hawa watu wa kitabu wataalamu walishayasema kabla yao, si maneno mapya. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama haya walishayasema watu waliopita kabla yao. Mithla qaulihim, wamesema mfano wa kauli yao. Hawa wasasa wajinga wanasema kauli inayofanana na hawa wasomi wastaarabu waliolelewa katika imani ya dini kwa muda mrefu, wakaletewa mitume, wakasoma kitabu. Maneno walioyasema wale ndo yale yale wanayoyasema hawa washirikina. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimeshabihiana. Kwa hiyo ni elimu ya kutosha kwa mtu ambaye ana moyo ulio salama ya kujua unaweza ukawa uko kwenye dini na halafu ukafanya makosa makubwa ndani ya dini yako, ukawa umepotea au umekosea, lakini mwenyewe ukajiona uko sawa. Maana wenye kitabu wamesema maneno haya na hawa wajinga wasio na kitabu wameyasema yale yale. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, kama wanataka ishara au muujiza, mbona ishara tumezibainisha, aya zetu zinafafanua kila kitu. Lakini ufafanuzi huu Unakuwa una manufaa kwa watu wenye yaqini. Yule aliyeamini jambo na imani yake ikawa iko nzito, yuko imara kwenye alichokiamini na ana uhakika na anachofanya au anachosema. Qad bayyana al-ayati, tumebainisha aya zetu, liqaumin yuqinun, kwa watu wenye yaqini. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe mtume, yani anaambiwa Mtume Muhammad, arsalnaka bilhaqi, tumekutuma kwa haki, yani kukufanya wewe uwe ni kiongozi kwa watu sio jambo la mzaha, kwamba kama tulikuwa tunacheza gemu hivi watu wana hiari yao kukukubali au kutokukubali. Tumekutuma kwa haki, na ni wajibu wale ambao tumekutuma kwao wakusikilize na wakuheshimu. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, Allah amesema sijatuma mtume yoyote ila huwa ninakusudia atiiwe kwa idhini yangu. Kile nilichomtuma afikishe, wanaofikishiwa lazima wakiheshimu kwa idhini yangu. Kwa hiyo anaambiwa mtume, mimi ndo nimekutuma. Kwa hiyo wewe concentration yako iwe baina yako na mimi. Mimi ndo nimekutuma na una hakika nimekutuma mimi. Bashiran wa nadhira, kazi yako ni kuwabashiria kheri watakaokubali ulichowafikishia, wabashirie nini watapata. Na pia kazi yako ya pili, nadhira, nimekutuma kama ni muonyaji, toa warning kwa wale watakao kupinga kwamba kuna shari inawafuata baadaye. Kwa hiyo wabashirie wanaokubali na uwaonye wanaokataa ujumbe niliokupa. Wala tusalu an ashabil jahim, na si kazi yako, hutaulizwa wewe kuhusu watu watakaoingia motoni. Hulaumiwi kabisa, kwa nini watu wengi wamekuja motoni na nilikutuma kwao, ilikuwaje hawakufahamu? Sio kazi yako, huulizwi. Hutokuwa hatiani kwa sababu watu wengine hawakukusikiliza, hawakukufuata, hawakukuheshimu, hawakukutii, hutoulizwa. Na mtafsiri ya hizi aya, waqala alladhina la ya'lamun, wanasema wale wasiojua, bimaana waliokuwa hawajaletewa mtume na hawana kitabu. Almuradu bihim jahlatul mushrikina wa hum kuffaru Quraishi, muradi ya watu wasiojua hapa ni wale wajinga wa kishirikina, watu waliokuwa wanaishi kwenye ujahilia. Wa hum kuffaru Quraishi, nao ni makafiri wa Kikureishi. Wanasema hawa washirikina, laula yukallimuna Allahu, mbona Allah haji kuongea na sisi? Yani hal la yukallimuna Allahu mushafahatan au biinzali alwahyi alaina biannaka rasuluhu, kinashindikana kipi kwa Allah kusema na sisi maneno tukabadilishana maneno? Mushafahatan bimaana yeye anasema na sisi kama tuna maswali tunamuuliza anatujibu. Kwa nini haji tukaongea naye live? Sasa tuna maswali mengi, na unasema ana uwezo wa kila kitu, wallahu ala kulli shay'in qadir. Sasa hili kwa nini linashindikana? Kwa nini haji kuongea na sisi tukawa na yetu tukamuuliza na yeye akatujibu? Biinzali alwahyi alaina, aongee na sisi kwa kututeremshia wahi kama anavyokuteremshia wewe. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu awe na yeye anashushiwa wahi. Anakuja Jibrili anamwambia Mola wako anasema hivi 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 hivi, Mola wako anakataza hivi hivi hivi. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, kila mtu kati yao anataka apewe hiyo hadhi aliyopewa huyo anayeitwa mtume.
Bal yuridu kullu mri'in minhum, anataka kila mtu kati yao an yu'ta suhufan munashara, apewe daftari lake, keshaandikiwa mambo, anafungua akasoma. Binadamu mbishi, anabisha mpaka ambayo hastahiki kubisha, lakini anakuwa mbishi. Kwa hiyo na sisi tuletee wahai kama wewe unavyoletewa wahai. Mtu umezaliwa tunakuona hapa bwana, tunawajua wazee wako, tunajua historia yako. Una hadhi gani ya kwamba wewe uwe mteule wa Allah halafu tena sisi sote tukusikilize wewe? Wewe nani? Inashindikanaje kwa Allah mwenyewe kuja kuongea na sisi kama anavyoongea na wewe? Na si atuletee wahai basi, bi annaka rasuluhu, amnongoneze au amwambie kila mmoja kati yetu kwamba wewe ni mjumbe wake, atuambie mwenyewe. La, habari kubwa. Au taatina ayatun, au utujie muujiza utakaokuwa ni ishara itakayokalifisha nyoyo zetu tukaridhika na kukubali wewe kweli mtume wa Mungu. Au takunu burhanan wa hujjatan ala sidqi nubuwatika, ifanyike dalili na ishara itakayothibitisha ukweli wa unabii wako, kwamba wewe kweli ni nabii mteule wa Allah, umetumwa kwetu. Hakuna hivi vitu, tutakuamini vipi kama wewe mtume? Qalu dhalika istikbaran wa inada, walisema washirikina maneno haya kwa kibri tu na kumfanyia inda mtume wa Allah. Kama wewe unasemeshwa, basi Allah hashindwi kutusemesha na sisi pia. Kama wewe umeletewa ishara, Allah hashindwi kila mmoja wetu kumpa ishara akafahamu. Kwa hiyo wewe ni mtu kama sisi, tunakuelewa kama tunavyojielewa wenyewe. Hatukuamini kuwa wewe ni mtume, ndo maana yake. Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama haya waliyasema watu waliopita kabla yao. Mithla qaulihim, waliongea kauli kama hizo, wakawaambia mitume wao hatukuamini mpaka na sisi tuongee na Allah. Musa ndo hivyo, wale watu waliowaamini kabisa. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Musa alichagua kwenye kaumu yake, hakuchukua tu watu wa ovyo ovyo, kachagua wale waliokuwa wazuri zaidi, kidogo wana maarifa, wana dhamana za uongozi kwenye makabila yao. Kachagua watu kama wale 70 limiqatina, awapeleke kwenye miqati huko anakoongea na Allah. Sio watu wapumbavu wapumbavu, watu wa kuwachagua kwa vigezo kadhaa. Na wao ndo wakenda wakamwambia hatukuamini Musa mpaka na sisi tumuone Allah. Wasomi sembuze tena hawa watu waliokuwa hawana kitabu, hawana mtume, hawaamini hata kufufuliwa. Wamesema maneno kama walioyasema wale. Mithla hadha albatil, batili kama hii walioisema washirikina wasio na elimu wala kitabu. Ashani, batili ilokuwa mbaya kabisa, mfano wa batili mbaya kama hii. Qala almukadhibuna min aslafihim lirusulihim, waliyasema wakadhibishaji waliowakadhibisha mitume wao uko nyuma. Musa kaambiwa hivyo, Isa kaambiwa hivyo, na watu waliokuwa hawana imani vizuri na mambo ya wahi. Isa aliambiwa na watu wake, ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yunazzil alaina maidatan minas samaa, ewe Isa, Mungu wako anaweza kutuletea chakula kilichokishatayarishwa kutoka mbinguni? Tena kuonyesha kwamba si watu wenye imani nzuri, wanamwambia Mungu wako, hawasemi Mungu wetu. Kama wanamkubali wangesema hal yastati'u rabbuna, Lakini anambia hali yastati'u rabbuka, Mungu wako anaweza. Sasa na hawa wajinga wanasema maneno kama ya wale. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zinashabihiana. Kilichokuwemo kwenye nyoyo za wale wajinga wa zamani ndicho kinachokuwemo kwenye nyoyo za wajinga wa sasa. Watu wengine husema al-kufru millatun wahidatun, ukafiri ni mila moja, waliokuwa nao wa zamani ndo huo huo wanaokuwa nao wa sasa. Kupinga ni kupinga tu, kutokukubali ni kutokukubali tu, kutokuridhika ni kutokuridhika tu. Kwa hiyo wao walopita na waliokuja baada yao na waliopo sasa na wengine watazaliwa wanafanana. Qulubu haulai wa man qablahum, nyoyo za hawa waliopo sasa hivi na nyoyo za waliopita kabla yao, fil ama, katika huu upofu wa kutokufahamu ukweli, walainadi, na katika inda ya kufanya upinzani wa makusudi, watakdhibi, na katika kupinga kwao kukadhibisha mambo bila ya hoja, lil anbiyai, kuwakadhibisha mitume. Wa fi hadha, katika haya maneno haya, tasliyatul lahu sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulipoanza sura huku mwanzo, Suratul Baqara, tulijifunza kwamba mtume kwa dhamana aliyopewa kama kiongozi alipaswa kuwa na elimu ya kutosha kuwafahamu watu watakaokuwa chini yake. Akapewa classification za watu. Aya ya kwanza mpaka ya tano akaambiwa kutakuwa kuna watu wacha Mungu, ni werevu, waelekevu, wanafahamu. Aya ya kwanza mpaka ya tano. Hawa hawatomsumbua, itakuwa ni krimu ya watu ambao watakuwa na yeye, watamheshimu na kumtii. Aya ya sita na ya saba ikazungumzia wasifu wa watu makafiri. Innal ladhina kafaru sawaun alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Kuna watu wapinzani tu, hata kama watakuwa wanaonekana wana elimu, lakini wamefanya maamuzi ya makusudi. Sisi hatukubaliani naye huyu, tutampinga mpaka dakika za mwisho. Hatuwezi kuwa chini ya huyu, yeye awe chini yetu. Sasa mtu aliyefanya maamuzi haya ya makusudi, sawaun alaihim, kwa watu kama hawa ni mamoja. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wewe ukifanya juhudi ukatumia nguvu zako zote kuwapa maonyo, mawaidha, au ukasema uwapuuze tu usiwaambie kitu, ukiwaambia usiwaambie, hawaamini, hawaamini tu, wameamua hivyo. Tunajua Mungu yupo, lakini si lazima tufate hayo mambo ya Mungu. Wanafata kile ambacho roho zao zimeridhika na wanaona faida yake hapa kwenye dunia yao. Wanaweza kuwa wanafahamu ukweli, lakini wanasema tunaukataa baada ya kuufahamu. Kwa hiyo juhudi zako zote zitaisha kuwafahamisha hawa watu, utapoteza wakati na nguvu zako. Anaambiwa utakutana na watu kama hawa, hawaamini, hawaamini, hawatokusikiliza na hawatokufuata. Ujue na hawa pia watakuwemo kwenye jamii pana, na hawa watu wamo. Lakini pia kuanzia aya ya 8 mpaka ya 20, yani ni aya kama 12 zimefuatana hizo, akapewa wasifu wa aina ya tatu ya watu hawa. Watu walalamishi, wanafiki, watakujia na sura ya kwamba tunakukubali, tuko pamoja na wewe, lakini kwenye siri zao wanakupinga na wanakukataa. Tena hawa ndo watakuwa wabaya kuliko hawa waliojiexpose wakajiweka wazi. Yule anasema mimi sikubali, sitambui hicho, na au naamini lakini sifuati, kama wale waliosema sami'na wa asaina.
Hawa hawasumbui sana, unamjua tu huyu ni mtu wa aina fulani. Lakini kuna watu wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wako watu watakuja kukuambia, wanakudhihirishia ukweli, wanakudhihirishia usafi wa nyoyo zao, wakakwambia sisi tunamwamini Allah, tunaamini kuna siku ya mwisho, na hiyo pepo tunaitaka, tunauogopa moto. Yani kwa maneno yao na muonekano wa dhahiri utawaona hawa wenzangu, lakini walioyaficha nyoyoni mwao na maazimio yao huwezi kuyajua. Na watu kama hawa utawakuta. Kwa sababu ya hatari ya watu hawa wa kundi la tatu, ndo maana ukahitajika ufafanuzi na mchanganuo mrefu. Kwa hiyo yeye kama kiongozi ajue jamii imefutika mambo mengi ndani yake. Kuna watu wamenyooka wa kweli, na kuna watu wanapinga wazi wazi bila ya woga, na kuna watu walalamishi, huwezi kuwajua huyu yuko wapi, wajanja wa mjini. Sasa kwa dhamana aliyopewa lazima awe na elimu ya kuwajua watu na ajue na kudili na kila aina ya mmoja katika haya makundi matatu. Akafahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa aya hii analiwazwa kwamba hivi vitu ukikutana navyo usishangae, ni vitu vya kawaida, tulishakutaarifu mapema. Wanadai hichi, lakini hebu angalia wenzako walivyodaiwa kitu kama hichi. Musa kadaiwa hivi, Isa kadaiwa hivi, Daudi kadaiwa hivi, nani kafanyiwa hivi. Kwa hiyo ukipata elimu kama hii kwamba hili jambo sio geni, wewe sio wa kwanza kufanyiwa, unaliwazika kidogo. Unajua kumbe sera yenyewe na njia yenyewe ya kupita ndo hii, na haya mambo kwenye hii njia ni ya kawaida. Utajipanga kidogo kukabiliana nayo. Kwambia tashabahat qulubuhum, makafiri wa leo wanashabihiana nyoyo zao na wale waliopita kabla yao. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, hizi aya tumezifafanua vya kutosha, lakini ufafanuzi wa aya zetu na ishara zinazopatikana kwenye mzunguko wa mwenendo wa maisha inakuwa na manufaa kwa watu wenye yakini, wale ambao wameamini kweli. Wale walioamini kweli ndo wananufaika na hivi vitu. Hao wengine kama waliozungumzwa kwenye aya ya 6 na ya 7 na kama waliozungumzwa kwenye aya ya 8 mpaka ya 20, hawa ni watu ambao fungu la kukosa, si wa kuwategemea sana. Wenye yakini wale waliozungumzwa kwenye aya ya kwanza mpaka ya 5 ya Suratul Baqara, wale ndo ambao ndio wanaonufaika na hizi aya na ishara. Yani qad wadahna al-adilla, dalili za utume wako, dalili za uwepo wa Allah, dalili za kila kitu tumezifafanua wazi wazi. Wadahna al-adilla, tumeziweka wazi dalili. Wa aqamna al-barahin, na tumesimamisha hoja. Tumeweka dalili na tumesimamisha hoja kwenye kitabu tulichokutumia hichi. Lakini dalili hizi na hoja hizi zinawanufaisha watu maalum, liqaumin yatlubuna alhaqa walyaqina. Dalili hizi na hoja wananufaika nazo watu wanaoutafuta ukweli, halafu wakawa wanauamini, wanayaqini na walichokubali, walichoamini. Hawa ndo wananufaika. Ukakuta roho zao zimetulia na wanafanya kwa uhakika kile walichokiamini. Wa kulluha natiqatun bisidqin ma ji'ta bihi, dalili na hoja tulizozitoa kwenye hichi kitabu zote zinaongea ukweli wa utume wako. Dalili na hoja tulizowekea zote zimefafanua na kuweka wazi kwamba wewe ni mtume kweli. Watu walimuamini, walimpinga, halafu wenyewe wakakaa wakafikiri, hawakushikiwa silaha, wakaja wakasema Nimekubaliana na wewe, niko chini yako, ninakupa mkono wa bai'a, wewe kiongozi wangu. Kwa hiyo wenye yakini wanafahamu, wakipitia hizo ishara, hoja na dalili wanaziona, na nyoyo zao zinakuwa zinatulia na zinakinai. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe mtume kwa haki, hatukukufanya maigizo au mchezo, tumekutuma kwa haki. Bashiran wa nadhira, kazi yako ni kuwabashiria watakaoamini na kuwaonya watakaokataa au watakaokufuru. Arsalnaka ya Muhammadun bishari'atin nayira, ewe mtume tumekutuma kwa sharia yenye kuwafikiana na mazingira na maisha ya binadamu, sharia yenye nuru nyeupe, kila mtu anaiona kwamba sharia hii ndiyo uadilifu zaidi, hakuna uadilifu zaidi ya huu. Wadini alqawim, na tumekutuma na mwenendo wa maisha unaokubaliana na maumbile ya binadamu. Katika mienendo yote iliyopo duniani, mwenendo bora unaokubaliana na maumbile ya binadamu ni Uislamu. Tumekutuma ufanyie demonstration Uislamu, uchukue sehemu kubwa ya maisha ya watu. Kwa hiyo tumekutuma, tumekupa dini ambayo inalindwa na sheria kama ilivyosomwa katika sura nyingine, Suratul Jathia, kuna aya inasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Palizungumzwa nyuma kuhusu habari ya watu wa kitabu huko nyuma, Banu Israili, halafu ndo ikaja aya hii, watu waliopelekewa mitume waliopita zamani na jinsi walivyowakabili hao mitume na ujumbe waliopewa. Halafu ndo Allah akaambia thumma ja'alnaka, halafu hatimaye tumekutuma wewe sasa hivi, wewe ndo umechukua hii nafasi, tukakujalia kama tulivyowajalia wenzako, ala shari'ati min al-amri. Al-amru ni al-Islam, dini, mwenendo wa maisha, na sharia mwenendo wote wa maisha ya jamii. Kama mnavyoona jamii huwa watu wana interest mbalimbali, wengine maisha yao ni kupenda kule kuvunja sharia, kufanya makosa, wakavuruga ustaarabu, mila na desturi za watu, kukidhi matashi yao. Sasa sharia kazi yake ni kuwa govern watu wafate ustaarabu mmoja. Kwa hiyo anayefanya makosa, akifanya kosa hili mpeni adabu hii, manake wengine wajifunze kufanya hili jambo si vyema, turudi tukae hapa panapotakiwa. Kwa hiyo Mtume anambia thumma ja'alnaka ala shari'ati, kesha tumekujalia wewe kama kiongozi wa watu wengi, jamii pana yenye watu tofauti, tukakuwekea sharia ya kuwadhibiti hawa watu. Minal amri, kwenye hii dini tuliyokupa, ambao watu ndo wanatakiwa wafinyangike waende na mwenendo huu. Sharia iwabane watu, iwadhibiti watu wakae kwenye huu mwenendo uliotakiwa. Fanya tofauti, sharia iwadhibiti. Fatabi'aha. Kwa hivyo kama kiongozi, fuata hichi ulichoagizwa, tumia sharia hii kuwaongozea watu kwenye mwenendo huu wa maisha yao. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate fikra, mawazo, rai za watu wasiojua. Ahwa ni yale wanaokaa watu wakapanga wenyewe, she tunaona tupitishe azimio hili, tufanye hivi, itakuwa bora tukalikwaza hili, tukadhibiti hili. Matamanio yao, wanakaa wakatumia akili zao za kuzaliwa na elimu zao wanazosomeshana, wanaona zinatosha wao kuwaongozea mambo yao. Hiyo ni ahwa, fikra za watu. Mtume anaambiwa, mimi nimekupa vitu, nyenzo za kuongozea umma, fuata hizi, Usije ukafuata rai za watu ukasema kwa mujibu wa historia ya watu wa hapa, mazoea yao, wanayoyapenda, bora ni waridhie walivyovizoea na wanavyovipenda. Hakuna. Nimekuwekea sharia ya kuiendeshea dini hii, fattabi'ha, fuata hivyo vitu. Watu waishi kwenye mwenendo huu na sharia iwadhibiti wale watakao kengeuka. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate fikra za watu wasiojua. Innahum, hakika ya hawa watu wasiojua, japokuwa wana madaraka, wana nguvu, we ukawaogopa kwa nguvu zao na madaraka yao. Innahum, hakika ya hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, ukiwaheshimu hawa ukataka salama yako kwa hawa, basi unakosa hiyo salama upande mwingine ulikotumwa. Na hawa utakapowatii, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwa hukumu utakayokuja kupewa na Allah. Yani wewe kuwa jaji sasa, kuwa lawyer, kuwa vinginevyo utakavyokuwa, kuwa na wadhifa wote utakaopewa, halafu wadhifa wako uutendee haki, uutendee haki kwa weledi wa taaluma uliopewa, mpaka wakusifu waliokutuma. Madamu ulichotumwa na kukifanyia kazi kinapingana na Qur'ani, wewe bado hujafanya haki, bado ukirudi kwa Allah unakosa. Watakusifu waliokutuma kazi, umefanya kazi vizuri, lakini baada ya kumaliza kazi yako na muda wako wa kuishi duniani, ukifumba jicho tu, wewe ni mkosa, una hatia kwa Allah. Sasa madamu utakwenda kwa Allah una hatia, ahadi yake atakuadhibu. Atakapoamua Allah kukuadhibu, waliokutuma kazi hawana uwezo wa kuja kukusaidia chochote. Imefahamika hivyo? Hawa ambao walikutuma kazi ukaifanya kwa weledi kabisa na kwa vigezo vyao ukajitahidi kufanya uadilifu na kutenda haki kwa vigezo vyao, lakini madam hicho sio dini, wewe kwa Allah una makosa. Na madamu una makosa, ukirudi kwake atakuadhibu. Sasa ukiadhibiwa na Allah, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa waliokutuma kazi hawaji kukusaidia chochote katika utakavyohukumiwa na Allah. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, watu wanaodhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah huwa wanaongozana wenyewe kwa fikra zao. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanawalaa wenyewe kwa wenyewe, wana mapenzi yaliyoambatana na taa kwa kufuata fikra zao tu wao wenyewe. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Madhalimu huwa wanaongozana wenyewe kwa taratibu zao hapa duniani, lakini Allah yeye ndiye walii aliyeyatawalia mambo ya watu wacha Mungu. Na hiyo pepo anasema tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya. Kama mnaamini kuna janna, hiyo janna nitawarithisha katika waja wangu watakaoishi na sifa ya uchamungu hapa duniani. Wameishi na uchamungu wakaondoka wachamungu, hao Allah ndo atawarithisha maisha ya milele kwenye janna yake. Wasiokuwa na hiyo sifa ya takwa hawaingii humo. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, mimi nimekutuma kwa haki, uwabashirie watakaokubali na uwaonye watakaokataa. Arsalnaka ya Muhammadun bishariatin nayira, ewe Muhammad, nimekutuma kwa sharia yenye nuru, yani ndiyo sharia bora kuliko sharia yoyote watakayoiona watu ni bora. Wadini alqawimi, na nimekutuma nikakupa mwenendo sawa unaokubaliana na maumbile ya binadamu, ndo dini Uislamu. Hawa viumbe wajisalimishe kwa muumba wao, ndo dini ya sawa sawa. Nimekutuma usimamie hivyo vitu. Bashiran lilmu'minin, hali ya kuwa unawabashiria waumini.
Wape glad tidings, kwa imani yao watapata nini baada ya hapa. Hiyo ndo kazi ya mtume. Wabashirie bijannati naim, wabashirie watakapoishi kwa utaratibu niliyokutuma nao weye, ndo watapata hiyo pepo ndo ambako ndo kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo wajitume kufanya vizuri, ili wakimaliza maisha yao haya ya mpito, kuna maisha ya milele wakakae mahala pema. Ndo kazi moja ya mtume. Na ya pili, wanadhiran, nimekutuma pia uwape onyo, warning. Nadhiran, wewe ni muonyaji, lilkafirin, kwa wale watakaopinga ulichokuja nacho. Waonye min adhabil jahim, waambie kama mnapinga ninachokwambieni, mbele yenu mtakabiliana na adhabu ya moto wa jahim. Kwa hiyo watakaokubali ndo wataenda peponi na watakaokataa wataenda motoni. Wala tusalu, wala huji kuulizwa weye kama mtume, an ashabil jahim, kuhusu watu watakaoingia motoni. Hulaumiwi wewe kwa watu watakaoingia motoni, madamu ujumbe uliwafikishia, waliukataa wenyewe. Kwa hiyo wao kukataa sio kosa lako. Huadhibiwi wewe kwa nini wao hawakuamini, kwa nini hawakufahamu, kwa nini wakafanya tofauti. Wewe mwache astarehe, akonge moyo, afanye kila anachotaka. Lakini madam keshaambiwa ujumbe umemfika, kule kufanya atakavyo ni maamuzi yake mwenyewe, sio kosa lako wewe mjumbe. Yani anta lasta mas'ulan, wewe hutokuwa mas'ul, wewe sio answerable. Amma lam yu'minu minhum, huulizwi wewe kuhusu yule ambaye hakuamini ulichokuja nacho katika hawa watu. Baada an badhalta aljuhda fi da'watihim, baada ya kufanya juhudi ambayo inaonekana athari yake ya kuwalingania. Umekuja umewalingania, wamekupiga mawe, wamefanya hivyo, wamekutukana. Hivyo vyote ni vigezo vya ushahidi upande wako. Umewafahamisha, enyi watu, muabudieni Allah, hamna mola mwingine. Wakakataa, wakasema sisi tunatosheka na waungu wetu tuliowakuta nao wazee wetu. Sasa ubishani kama huu sio kosa lako wewe, huji kuulizwa wewe. Innama alaika albalaghu wa alaina alhisab. Allah akamwambia mtume wake, suala la kuufikisha ujumbe tuliokutuma hili ndo jukumu lako, na kama hukufikisha hili ndo litakuwa kosa lako. Lakini suala la kuwahisabu watu, reaction ya kile ulichokifikisha, hili sasa ni kazi yetu sisi. Tunashuhudia ujumbe umeufikisha, lakini waliofikishiwa wameukataa. Hili halikuhusu wewe. Hisabu, malipo ni kazi yetu sisi, sio yako. Lakini kufikisha, madam tumekutuma ni mfikishaji, kazi yako uwafikishie. Ya ayuha rasulu balligh ma, inasemaje? Ya ayuha rasulu balligh ma, balligh ma, balligh ma unzila ilaika min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe mtume, fikisha kile ulicholetewa na Mola wako, ukifikishe kwa watu. Kama hutofanya hivyo, ukakwepa kwa kuogopa moja au jengine la watu, ukishindwa kufikisha moja tu, tunakuhesabu hujaufikisha ujumbe wote wa Mola wako. Unachoambiwa wafikishie, wafikishiwe kila kitu, wawekee wazi black and white. Hii reaction itakayotokezea, hatua watakazokuchukulia, Mola wako kachukua dhamana ya kukulinda. Lakini fikisha. Sasa akishafikisha na akastahamili maudhi ya waliofikishiwa, kazi yake imekwisha. Yatakayojiri mengine yote, hiyo haulizwi yeye. Innama alaika albalaghu wa alaina alhisab. Suala la kufikisha ujumbe uliotumwa, hii kazi yako wewe, inakulazimu. Lakini suala la kuwahukumu waliofikishiwa ujumbe, nini walifanya, vipi waliitika, hiyo ni kazi yangu mimi, niachie mwenyewe. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Aya inayofuata inasema Hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Manasara. Yani kama kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hayupo, na maisha yake yote aliyoishi Mtume tumeona alikuwa akikinzana na hawa watu mpaka kafa. Lakini aya bado ipo. Sasa hivi tunaambiwa mimi na wewe, na hawa watu wapo na sisi ndo tupo. Kwa hiyo ibakie kuwa ni elimu kwa kila mmoja kati yetu. Popote ulipo Muislamu, vyovyote utakavyojitahidi kuishi na watu, hili usije ukaghafilika nalo, usilisahau. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, hawaridhiki na wewe Mayahudi wala hawaridhiki na wewe Wakristo. Kuwa mpole, watendee haki, tulia, kuwa mtulivu, lakini madamu umebaki na dini yako na unaithamini dini yako, kile kitendo cha kuithamini dini yako ndiyo tatizo baina yako na wao. Hawaridhiki na wewe ukibaki kwenye misimamo yako ya dini, hata tatabia millatahum, mpaka uiache mila yako ya dini ufuate mila ya dini yao. Kwa hiyo ili uwe rafiki kwa Myahudi, uishi kama anavyoishi yeye Myahudi, uyafanye kama anayoyafanya, uyapende anayoyapenda yeye na uyachukie anayoyachukia yeye. Wewe utakuwa ni Muislamu mzuri, hata usibadilishe jina lako, hata wasikubatize kwa dini yao, lakini mila, the way you live, hiyo ndo mila. Ukiishi kwa mtindo wao wa maisha, tayari ushakuwa mwenzao, watakupenda, utaishi kwa amani. Inafahamika hiyo, haihitaji tena ufafanuzi sana. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, katu si leo wala kwa muda mwingine ujao, zama zote mpaka kitakuja kiyama, mtu mwenye mila yake ya Uyahudi hatokupenda, haridhiki na wewe. Mtu mwenye mila yake ya Unasara hatokupenda na haridhiki na wewe. Ili aridhike na wewe, hata tatabia millatahum, mpaka utakapokuwa na ujasiri wa kuacha dini yako ukafuata dini yao. Si lazima wakubatize, ufuate mila yao, mila na desturi, vile wanavyofanya, wanavyoishi, na wewe ushabikie uishi vile. Wakishakunyang'anya ule Uislamu wako, ukiwa nao watakupa kila jina baya, gaidi, msimamo mkali, hivi hivi, maana ndo hawapendi. Yaani hata nguo tu ukivaa zile nguo zako za kidini itakuwa tatizo. Lakini we vua nguo zako, vaa nguo zao, acha vyakula vyako, kula vyakula vyao. Ukipanda chombo usiseme bismillahi wala zile dua za kujikinga achana nazo, ingia na miunzi tu basi uende hivyo hivyo. Ukishaacha huku kila kitu, tayari wewe utakuwa ni mtu wao, watakupenda, wataridhika na wewe. Lan tarda anka taifatani alyahudu wan-nasara, wewe Muislamu kamwe hawatoridhika na wewe watu wa hizi dini mbili, Mayahudi na Manasara. Nyote mnajua kuridhika. Hawatoridhika nawe, hawatokuwa radhi nawe, kwa hiyo hutokuwa na amani. Hata tatruka alislama, mpaka uwache Uislamu almunir, ambayo ni dini yenye nuru, kama nilivyotangulia kusema, ni dini inayokubaliana na fitra, umbile la binadamu. Achana na hiyo dini, uishi kwa mujibu wa dini zao. Sio kwamba wao wawili wanapendana kama tulivyosoma huko juu, kila mmoja anamuona mwenzake kakosea. Hapa unachotakiwa ufahamu, ukiishi kwenye jamii yenye wanasara, ili wanasara wawakubaliane na wewe, uishi kama wanavyoishi, ndio wataridhika na wewe. Na ukiishi kwenye jamii ya Wayahudi, hawatoridhika na wewe Wayahudi mpaka uachane na Uislamu, uishi kama Wayahudi wanavyoishi. Wayahudi ndo wataridhika na wewe.
Sasa utageuka geuka mara ngapi? Kwa hiyo hawaridhiki na wewe hata tatruka alislama, mpaka uache Uislamu almunir, wenye nuru, Uislamu unaong'aa, unaokubaliana na umbile la binadamu. Watatabia dinahum alawaj, na ufate dini yao ambayo ina kasoro. Ufate dini zao mbovu, ndo watakubaliana na wewe. Wao kuja kwako hawataki hilo jambo hata siku moja, lakini wanatamani utoke ulipo wewe uwafuate wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani na wewe na nyinyi nyote mkufuru kama walivyokufuru wao. Hiyo dini wao walikuwa nayo wameikataa. Kwa hiyo wanatamani na nyinyi mtoke huko ili muwe sawa tu, kama jahannam muende wote. Ndio wanavyosema watu wengine, kifo cha wengi harusi, si tutakuwa wengi? Kama wamechukua tenda hivi, wahakikishe Mungu hampati mtu, jana haendi mtu, kama motoni tuende sote. Hiyo ndo intention yao. Qul, waambie, inna hudallahi huwal huda, hakika ya uongofu wa Allah huo ndo uongofu wa kufuatwa na kiumbe mwenye akili. Nyinyi Taurati mnayo, kama mngeishi kwa mujibu wa maagizo ya Taurati mngekuwa mmepatia. Na nyinyi wengine Injili mnayo, kama mngeishi kwa mujibu wa maagizo ya Injili mngekuwa mmepatia. Lakini watu wa Taurati wameihama Taurati na watu wa Injili wameihama Injili, wanafuata akili zao za kichwa au akili za wazee wao, mambo ambayo ni makosa. Sasa wakikuhubiria ufuate mila zao, qul, waambie, inna hudallahi, hakika ya uongofu wa Allah ule uliotoka kwa Allah, huwa alhuda, huo ndo uongofu sahihi. Kwenye Suratul Maida, sikuhifadhi ni aya ya ngapi, lakini kuna aya inasema, qul ya ahlal kitab, ewe mtume waambie hawa watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, bimaana ni Mayahudi na Manasara, lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injil, nyinyi mtakuwa mmekosea kila kitu mbele ya Allah. Sasa hivi mnajihesabu mna dini, mnafanya ibada, mnasema nyinyi pepo ni kwa ajili yenu, mnasema hivi, mnasema hivi, lakini waambie wafahamu mapema, lastum ala shay'in, hamna kitu kwa Mungu mtakachopata, hata tuqimu taurata wal injila wama unzila ilaikum min rabbikum, mpaka muipe haki yake Taurati, muifuate, yani muyafanyie kazi maagizo yaliyomo kwenye Taurati, hapo mtakuwa mmepatia. Na nyinyi mpaka muifuate Injili, muyafanyie kazi maagizo yaliyomo kwenye Injili, hapo mtakuwa mmepatia. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na muamini maagizo mapya haya ya wakati huu ambayo na nyinyi yanawahusu, yameteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Aya za nyuma kabla ya hiyo niliyoisoma zilikuwa zinawazungumza hao watu wa kitabu na ulalamishi wao, jeuri zao na kumkataa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wamemkuta kaandikwa wasifu wake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Sasa kuambiwa mpaka muikubali Taurati na Injili, bimaana vile mlivyovifuta, vile mlivyorekebisha, vinavyokubaliana na utume wa huyu mtume mlokuwa mnamsubiri, muvikubali, maana vimeandikwa kwenye vitabu vyenu. Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi taurati wal injili, watapata rehema ya Mungu katika watu wa kitabu wale watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, mtume ambaye kwa wasifu huo huo wamemkuta walishaandikiwa zamani taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Kwa hiyo huyu mtume wa mwisho anawahusu. Zama za mitume wao hao wa zamani zimeshapita, sasa hivi ni zama za mtume huyu, walikuwa wanalazimika wamkubali na wafuate ujumbe aliokuja nao.
Kwa hiyo yale walioyafuta ili yasikubaliane na huyu wayakubali, ndo Allah atakuwa karidhika nao. Bila ya hivyo hawana wanachokifanya, wanang'ang'ania tu kama dini sisi tunaikubali, kama Allah tunamkubali, lakini mtume tunayemthamini ni Musa, huyu tunamkataa. Mitume wote wametumwa na bwana mmoja, ukimkataa mmoja sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Na vitabu vyote vimetoka kwenye Lauhul Mahfudhi, vimeshushwa na bwana mmoja, ukikikataa kimoja umevikataa vyote. Sasa wao salama yao waache kiburi na jeuri, wakubaliane na ukweli. Wakikubaliana na ukweli, basi watapata ujira mara mbili. Watapata ujira kwamba walifuata kitabu cha mwanzo kabla ya hiki, na watapata ujira kwamba wamekikubali na hichi kitabu ambacho kinawahusu. Lakini kwa sababu wamekikataa, wamevikataa mpaka hivyo vya kwao, wakavifanyia fanyia mambo yasiyofaa, wakaharibu, wakarekebisha, wakapotosha, wakaingiza. Allah anasema kakataa walichokibuni, walichokifanya. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma kwa haki uwabashirie waumini na uwaonye watakaokataa. Wala tusalu an ashabil jahim, wala hutoulizwa kuhusu watu watakaoingia motoni. Yani haitokuwa kosa lako kwa nini watu wengine wameenda motoni. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, katu hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Manasara, hata tatabia millatahum, mpaka uwache Uislamu wako na ufuate mila yao. Qul, waambie, inna hudallahi huwa alhuda, uongofu haswa ni ule uliotoka kwa Allah. Sasa wewe isome Taurati kama ilivyoteremshwa na kila aya uipe haki yake. Isome Injili kama ilivyoteremshwa na kila aya uipe haki yake. Na hii Qur'ani nayo imeteremshwa, isome kama ilivyoteremshwa, kila aya uipe haki yake. Uongofu uliotoka kwa Allah, huo ndo uongofu wa kufuatwa na viumbe. Qul inna hudallahi huwal huda, uongofu uliotoka kwa Allah huo ndo uongofu wa kufuatwa na viumbe. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, innal islama huwa dinul haq, hakika Uislamu ndiyo dini ya haki. Wa maadahu, na dini nyingine zisizokuwa Uislamu, fahuwa dhalalun, zote ni upotovu. Kwa hiyo kama mnataka muongoke, mfuate dini ya Uislamu, ndo dini ya baba zenu Ibrahim, Ishaqa, Yakubu na walioshuka baada ya hapo. Wote walikuwa ni Waislamu, wote walikuwa ni Waislamu. Hizi dini zenu na majina mliozipa wenyewe hizi hazitambuliki. Inna hudallahi huwal huda, uongofu uliotoka kwa Allah ndio uongofu, shikamaneni na huo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, innal islama huwa dinul haqi, hakika ya Uislamu ndio dini ya haki. Wa maadahu fahuwa dalalun, na kingine dini nyingine isiyokuwa Uislamu huo ni upotovu. Wala inittaba'ta ahwaahum, tena ni onyo kwa yeye mtume na wanaomfuata akina sisi. Wala inittaba'ta ahwaahum, kama utaiacha hiyo haki iliyoteremshwa ukaachana na mwongozo wa vitabu ukafata matamanio yao, mipango yao wanayoipanga wenyewe. Baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokufikia ulivyofahamishwa na Mola wako, ukasema ah, mimi siwezi kuvutana na hawa watu kila siku, bora niwaridhie, bora nifate wanayoyapanga. Wala inittaba'ta ahwaahum, endapo utakuja kufuata mipango yao, fikra zao, matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia, kufahamishwa kote ulikofahamishwa makosa yao, ukaona uwaridhie. Yani wala in sayartahum ala araihim, kama utawafuata hawa watu kwa mujibu wa rai zao, maazimio ya vikao vyao wanayoyapitisha, ukasema basi nitakubaliana nayo, azaifa ambayo ni makosa. Siku zote wanapitisha makosa.
Wa ahwaahum, ukafuata matamanio ya akili zao, alfasida, ambayo ni ufisadi, ni uovu vile vile. Baada ma dhahara laka alhaqu, baada ya haki kukudhihirikia, Mola wako anakuambia cha haki ni hiki na hiki ni batil. Ukifuata rai zao baada ya haki kukudhihirikia, bilbarahini satia, kwa dalili zinazotosheleza, walhujaji alqatia, na hoja zinazokinaisha. Umepewa hoja na dalili za kutosha, halafu bado uone hazina maana, ufate akili zao. Ukifanya hivyo, malaka minallahi min waliyin wala nasir, uelewe kwa Allah utakuwa umekosea na hutompata yoyote atakaye kukunusuru au kusimamia kesi yako kwa Allah. Malaka minallahi, hutompata weye kwa maamuzi yatakayofanywa na Allah dhidi yako. Allah akiamua kukuadhibu, malaka minallahi min waliyin, hutompata msimamizi wa kesi yako kwa Allah. Akasema nitakata rufaa, napinga maamuzi ya kuadhibiwa huyu, basi msamehe. Hakuna wali atakayesimamia kesi yako, wala nasir, wala atakayekunusuru. Akasema mimi nitafanya niwezavyo, huyu asiadhibiwe. Allah akiamua kukupa adhabu hakuna wa kukunusuru. Laisa laka man yahfadhuka, hutompata wa kukuhifadhi au kukukinga, au yadfau anka iqabahu alalim, au atakayekuokoa au kukukinga na adhabu ya Allah inayouma. Ukifanya makosa ya kuwaridhia hawa waliokosea, na wewe utahesabika umekosea, na maadamu umekosea, litakalowafika litakufika, na hutompata wa kukuokoa na adhabu yenye kuuma. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Waqala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu au ta'tina aya, wamesema wale washirikina, mbona Allah basi haongei na sisi moja kwa moja au hatuletei ishara? Kadhalika qala alladhina min qablihim, kama hivi walisema walopita kabla yao, mithla qawlihim, mfano wa maneno yao. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zinashabihiana. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, kwa hakika tumezibainisha aya kwa watu wenye yaqini. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe kwa haki, kazi yako ni kuwabashiria watakaoamini na kuwaonya watakaokataa. Wala tusalu an ashabil jahim, na huulizwi wewe kuhusu watu watakaoingia motoni. Madamu uliwafikishia, kazi yako imekwisha. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, na katu hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Wakristo, hata tattabia millatahum, mpaka utakapoacha Uislamu wako na kufuata mila yao. Hawaridhiki na wewe mpaka ufuate mila yao. Qul, watakapokulingania na kukung'ang'ania uwafuate, waambie inna hudallahi huwal huda, hakika ya uongofu wa Allah huo ndo uongofu, mie huo ndo nitaufuata. Wala ini tabata ahwaahum, ukikataa hivyo na ukayafuata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote iliyokujia hii, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, uelewe wewe huna kwa Allah atakayesimamia mambo yako au kukunusuru. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aksib lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna Waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.